Wanaume ni watu wenye uwezo mkubwa sana ndani yao wa kuhisi kitu kabla hakijatokea au hata kama kimetokea kwa siri pasipo yeye kujua, mwanaume anaweza kahisi. Wanawake wengi huwa hamfahamu kwamba wanaume huwa wanasensi usaliti haraka sana. Yaani harufu ya usaliti inapoanza tu kunukia, mwanaume huwa anahisi. Yaani pengine wewe uko kwenye prosesi za kwenda kusaliti, mwanaume anaweza kahisi, au hata kama umeshamsaliti, mwanaume anaweza kahisi. Kinachosababisha wewe usikamatwe haraka ni kwamba baadhi ya wanaume huwa wanapuuzia hisia zao na baadhi ya wanaume huwa wanaanza kufanya uchunguzi wao kimya kimya, na huwa hawana haraka wanapofanya uchunguzi wao. Kwa hiyo usije ukashangaa ikachukua mwaka mzima kwa mwanaume kuja kuyabainisha hayo unayoyafanya kwa siri pasipo yeye kujua, akiwa na ushahidi kamili. Wanaume huwa hawapendi kuzungumza kitu ambacho hakina ushahidi. Kwa hiyo pengine wewe unafanya movement zako za usaliti na ukijiangalia unaona wewe unajificha sana, lakini pengine mwenzako anahisi vizuri tu, ila anakuchora tu, anakuangalia, anajua tu mimi huyu nitaenda naye taratibu taratibu na nitakuja tu nitamkamata. Na ikifika kipindi ukaanza kuona mwanaume anaanza kuuliza maswali ambayo unajua kabisa yana ukweli ndani yake, ukae ukijua mwanaume alishahisi akakufuatilia kwa siri na sasa hivi kuna ushahidi anao. Kwa hiyo anakuwa anajua maswali anayokuuliza. Huwa inafika kipindi mwanaume anakufuatilia na kufuatilia, anapata ushahidi, halafu anaanza kukuuliza wewe maswali ya kukuchora, anakuangalia jinsi unavyomuona yeye mjinga. Anaweza akakuuliza swali ambalo hata wewe unajua kabisa lina ukweli, halafu ukamdanganya. Na utakapomdanganya mwanaume wala hawezi kubishia, anakubali tu, anajifanya mjinga kama ambavyo wewe unamuona mjinga. Baada ya hapo unaweza ukapiga simu hata kwa huyo jamaa yako ukajipongeza kwamba leo ameniuliza swali fulani nikajitetea hivi. Kumbe mwenzako sio kwamba hajui kwamba umemdanganya, anajua, ila anakuvutia tu subra. Mwanaume anaweza akawa hajawahi kushika kabisa simu yako, lakini kuna siku anaweza akashika simu yako na wewe unajua wazi message umeshafuta, calls zote umeshafuta, kwa hiyo unajua hakuna kitu atakachokipata. Na mwanaume akishika simu yako wala haendi kwenye mafaili ya message wala haendi WhatsApp. Anaenda moja kwa moja kwenye majina ulikosave namba za watu. Anaweza akaanza kuangalia namba, kaangalia namba, kaangalia namba, halafu akakuonyesha namba mojawapo ambayo wewe unajua kabisa ni ya jamaa yako, na pengine umesave jina la kike ili kuzuga au umesave unavyojua wewe, halafu akakuuliza, hivi waifu, hii namba ni ya nani? Ukaanza kujitetea, hii namba si ni ya Sara, si unaona hata hapo nimeandika Sara, sijui nini na nini. Mwanaume anaweza akakuangalia kama hajajua, alafu akasema tu oh, okay, sawa, alafu akanyamaza kimya. Mwanaume ni mtu mwenye subra sana, mimi nakwambia. Wanaume ni watu ambao huwa wanajua vitu haraka sana. Yaani siku utakapoona tu mwanaume ameanza kukuuliza maswali fulani ambayo unajua yana ukweli ndani yake, wala hata usije ukahangaika kumdanganya. Ukae ukijua ameshajua kila kitu, ila anafanya hivyo makusudi ili akuonyeshe kwamba na yeye sio mjinga kwa kiasi hicho. Kwa hiyo anakuwa tu anakuchora, anakuangalia jinsi unavyomjibu majibu yako ya uongo, na siku atakapoanza kukuuliza maswali kwamba mke wangu wewe unanisaliti, wewe utaanza hapana, mimi nakusaliti kivipi? Wewe unaanza tu kuongea vitu ambavyo havipo. Nani alikuambia hivyo vitu? Una uhakika? Una ushahidi? Na wanawake ni waongo sana, tena waongo wa kutupwa. Wewe ukisikia wanasema wanaume ni waongo unaweza ukaamini, lakini siku utakayokutana na uongo wa mwanamke hata wewe hutoamini. Mwanamke ana uongo wa kiwango kingine kabisa. Yaani mwanamke akijua kabisa unachomuuliza huna ushahidi nacho, atakataa kata kata na ataendelea kuongeza uongo juu ya uongo. Yaani mwanamke mpaka alegee ni mpaka aone umempa ushahidi kwamba haya, ushahidi huu hapa, haya sema kuhusu hiki inakuweje. Yaani hapo ndo utaonaga mwanamke amelegea, anaanza kulia, mume wangu nisamee, haikuwa kusudio langu, mimi sijui imekuweje, mimi sijui bahati mbaya, sijui shetani amenipitia, nisamee usiniache. Mwanamke ni mpaka utakapomkamata na ushahidi. Lakini kaka yangu kaenda tu na maneno kwa mwanamke, huwezi kupata kitu chochote. Wanawake ni waongo mno. Tena anaweza kakubadilishia kibao mpaka hata wewe ukikaa ukaona au mimi nimeanzisha tu hizi mada. Kwa hiyo mwanaume, usije ukapuuzia hisia zako kwenye maisha yako, wala usije ukaanza kuongea kitu ambacho huna ushahidi nacho kwa mwanamke. Yaani ndio utasababisha afiche zaidi hilo swala analolifanya. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa na subira mpaka uhakikishe una ushahidi ndio umkamate mwanamke. Lakini kama umeona tu kimeseji fulani kisichoeleweka ukaanza kumuuliza, mwanamke atakudanganya sana sana na hautopata ukweli wowote. Unatakiwa kusubiri upate ushahidi. Hapo ndipo mwanamke atakapokubali. Lakini sio kirahisi. Mwanaume, na ikifika kipindi ukaanza kuhisi mke wako anakusaliti, Na ukaamua kumuuliza na yeye akakujibu majibu yake kwa namna hii. Namba moja, akakwambia una ushahidi. Namba mbili, akakwambia ni nani aliyekwambia. Namba tatu, akakwambia niambie ni mwanaume gani huyo ambaye mimi ninakusaliti naye. Namba nne, ulinikuta naye. Yaani ukiona tu mwanamke ameongea haya majibu kwako, ukae ukijua moja kwa moja mwanamke wako anakusaliti. Mwanamke wako kama hafanyi usaliti, hawezi kukuuliza kama una ushahidi. Ukiona tu mwanamke anauliza una ushahidi, ujue tu anakusaliti, ila ana hofu kwamba je, kweli umejua? Yaani yeye anajua wazi unachokiulizia ni cha kweli, lakini anawaza je, kweli una ushahidi? Ndio maana anakuuliza una ushahidi au nani alikwambia? Kama yeye asaliti, kwa nini awe na wasiwasi kwamba kuna mtu atakwambia wewe kwamba yeye anasaliti? Ana wasiwasi kwa sababu anajua hicho kitu ni cha kweli. Kwa hiyo ukiona tu anakwambia nani aliyekwambia, nitajie huyo aliyekwambia, ukae ukijua kweli anakusaliti. Akikwambia ninasaliti na mwanaume gani, haya nitajie huyo mwanaume, anakusaliti kweli. Akikwambia ulinikuta naye, anakusaliti kweli. Yaani kaka yangu usije ukatafsiri kwamba pengine ananijibu hivi kwa sababu ya hasira. No, mwanamke huyo anakuwa ni kweli anakusaliti wewe. Mwanamke akishakuwa anakusaliti wewe hawezi kuwa na amani kama kawaida, anakuaga na ile hali ya kujishtukia shtukia. Kwa hiyo hata majibu yake yanakuwa ni ya kujishtukia shtukia.